Ondolewa. Leo nimekuja kuliondoa hilo linalokuzuia malengo yako kutokutimia, hilo linalokuzuia mipango yako kutokutimia, kwa mamlaka ya jina la Yesu, kwa mamlaka ya jina la Yesu. Chochote kilichoachiliwa, chochote kilichowekwa, chochote kilichovuviwa ili yasitimie malengo, leo ninaondoa vikwazo vyao, ninaondoa vizuizi vyao, ninaondoa upinzani wao kwa mamlaka ya jina la Yesu. Ninaachilia moto wa damu ya Yesu uyeyushe na kuharibu kazi zote za yule adui, mamlaka zote za giza, tawala zote za giza, enzi zote za giza zikuachie kwa mamlaka ya jina la Yesu. Njia zako zifunguke, mipango yako iachiliwe, malengo yako yaachiwe kwa mamlaka ya jina la Yesu. Ninaamuru malengo ya kila mmoja na mipango uliyokuwa umeweka mwanzo wa mwaka hata kufikia mwezi wa 9, mipango na malengo uliyoweka ya mwezi wa 9 yaanze kutimia, malengo yako na mipango yako katika jina la Yesu. Na ile mipango uliyoikusudia kuifanya na kuisimamia ya mwezi wa 10 katika jina la Yesu, ninaamuru matunda yake yaanze kuonekana, maua yake yaanze kuonekana, dalili na ishara za kutimia zianze kuonekana katika jina la Yesu, ili tuingiapo mwezi wa 10 mema ya Bwana yakujie na yakupate katika jina la Yesu. Ninaibariki zaka yako Mungu, kupitia zaka hii ninakuomba muongezee kipato chake. Yeyote ambaye umempa zaka, amekuletea zaka madhabahuni kwako, ninaomba kwa ajili ya fungu lake la 10 hilo, maombi maalum kwa ajili yake katika jina la Yesu. Ukaongeze mshahara wake maradufu, ukamwongezee na cheo chake, ukamwongezee na mtaji wake kwa mamlaka ya jina la Yesu. Ukamheshimishe, adui zake wakainame mbele yake, wakatoweke, wakamuonyeshe maungo yake katika jina la Yesu. Ninaamuru kupitia zaka hiyo, heshima ya Mungu iwe pamoja na wewe, na utisho panapostahili utisho, na kibali na upendeleo katika jina la Yesu. Na ibariki nadhiri yako, shukrani yako, sadaka yako ya ujenzi, kama ambavyo wewe unatoa kumjengea Bwana Mungu asababishe na wewe ujenge mji wako, jenge nyumba yako, na maisha yako yakaimarike na uzao wako katika jina la Yesu. Amen.
Amen.
Basi nikuombe sisi tuombewa hapa, tutolee sadaka hapa hapa ili tusichanganye na wengine. Tumsubiri mtu wa finance tutoe kwanza sadaka. Alafu nitaomba